Alikuwa mama makamu. Alivyosikia hivyo akaita, naomba kumuona huyo mtoto, lakini sio kwamba niliomba, aliona kinachoendelea. Na yeye kama mama, I think kuna watu wana picha hiyo, alinifuta kabisa na leso, akasema na leso hii naitumia
Unayo bado?
yes, kukufuta
Niuzie ile leso naiomba, sijawahi kushika kitu ya mama.
machozi. Akasema, mwanangu usilie tena, usilie tena, nitakusupport kwa kila hali. Lakini mimi ile nilichukulia kama sala ya mama, nguvu ya mama, usilie tena. Mimi ni mtu nasali sana, kwa hiyo ile usilie tena ni kama Mungu alimtumia yeye kuniambia usilie tena. Leo mimi mwanangu ana miaka 7, Prince Cairo Michael. Wakati huo nilikuwa siwezi kupata mtoto kabisa. Then nilivyoondoka nilipata nguvu ya kuhangaika na nipata mwanangu mzuri. Mungu amejalia. It's a miracle baby for real. And I will never forget maneno mama aliyosema. Sasa nilivyoondoka nilikaa miaka mingapi?
Ya mtoto wako anaongea Kiingereza sana.
Shut up. But that's more kwamba kuna kushika mkono kusema wakuwekee hela uendelee na kampeni nilizokuwa nafanya. Sikuenda hivyo. Mimi nilishika ile usilie tena. Usilie tena Millen. I think ipo hiyo somewhere. Usilie, na akanifuta hivi. So ukipata mtu ambaye ana busara, mtu ambaye mama ambaye anaweza kuliongelea hivyo usilie tena, uchukue hilo very very important kwamba kuna sala au kuna kama ujumbe Mungu anaupitisha kupita watu. Unakuta katika maisha yako unaweza ukawa una stuck on a certain situation. Tena ambaye unaniona leo kwamba kumbuka wewe ni wa thamani. Thamani yako inaanza kutokea ndani ya wako, na kinachoonekana hapa mbele yako ni kitu ambacho umekitengeneza kutoka ndani ya moyo. Sasa wewe ni wa thamani. Wa thamani kivipi? Ujitambue. Kujitambua ni muhimu sana, kwa sababu kama huwezi kujitambua, there is nothing we can do for you. Hata uone kuna Samia suti, uone Mama Samia, uone wanawake wengine ambao wanafanya vizuri, au umuone Millen Magese ambaye anafanya vizuri, na wengi wote. Kujitambua ni kitu kikubwa sana ambacho mtoto, hasa mtoto wa kike, ukiwa nacho unaweza. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, wewe ni wa fahari. Kumbuka wewe una stara, wewe una uwezo and you can do anything as long as unajitambua. Hicho nafikiri mimi ni kikubwa zaidi, kwa sababu usione tu maisha watu wanatembea na maisha. Kuna especially now the new generation, kuna hizi social media sijui nini, yani sikupeleke yeye hiyo, kwa sababu kama unajitambua hamna mtu yoyote, sio mwanaume anayekuoa au sio kitu chochote ambacho kitakudistract kitakupeleka hivi. Wewe ni msichana ambaye usiwe, nasemaje, usiwe controlled na what is happening. Halafu kitu kingine nataka tu kuwakumbusha wasichana ambao wananiona, kuna kitu ambacho mimi kimenisaidia sana katika maisha yangu, kwamba kama kitu sina uwezo nacho ukibadilisha, mimi nakitoa hicho, kwa sababu watu wengi hasa hasa watoto kwa sasa hivi, wasichana, this new generation and all, tuna focus sana kubadilisha vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha. Huo muda unaotumia kubadilisha ungeutumia tu kukaa na move focus yako kwenye vitu vingine, you would have done better. Kwa hiyo niseme tu kitu ambacho huwezi kukibadilisha, na hii sio kwa wasichana au kwa mtu ambaye anaangalia wote, kama huwezi kukibadilisha, if you cannot change anything, leave it on the side. Msijipe stress. Naona kama kuna stress sana ya new generation, watu wana stress, sina hela. No, kama una hela, if you want to change something, uwe na kitu ambacho kama una uwezo wa kukibadilisha, then you can do it. Kama huna uwezo, piga magoti, kiache, anza kitu kingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenisaidia mimi sana katika maisha yangu, na hata nikiwa hapa mimi sio mtu wa yani sitetereshwi. Kama kitu kinanisumbua sikiwezi kukibadilisha, that's it. Because I know where my power is. My power Is where I'm able to change something.
Nice.
Kama anayefuatilia issue yangu ya ugonjwa, kama niliweza kuchange hiyo issue, kama ningekuwa siwezi kuchange, na mimi wanapigania sana. Kwa hiyo wewe msichana ambaye unaniangalia au kijana unaniangalia, pigania kitu ambacho unaweza kukibadilisha.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Umenikumbusha ule wimbo nini nini mapawa mapawa.
Maswali mawili ya mwisho kutoka kwangu kwako kuhusiana na Samia Fashion.
Okay.
Kama nimekunukuu vizuri, wakati unaongea unasema mama alikufuta machozi.
Ni kweli.
Natamani Watanzania wajue ni machozi ya namna gani alikufuta, ulikuwa unapitia jambo gani gumu, na wakati tunakuona uko Marekani, tunaamini unaishi maisha mazuri, na wewe mwenzetu kumbe unalia na hatujui. Labda tuambie hilo. Lakini la pili ni kuhusiana na kuna siku wakati dada Khadija anamtambulisha Mariam Odemba kama jaji wa onyesho lililopita ambalo lilifanyika hapa Dar es Salaam, kwenye kuongea alisema miongoni mwa watu ambao aliwasapoti ni Flavian Matata. Flavian alivyoiona ile akaiposti akasema, akamkumbusha, akamwambia kumbuka vizuri, mimi mtu aliyenishika mkono mwanzoni alikuwa ni Millen Magese, if I'm not mistaken. Sasa labda utuambie ni kweli hiyo kitu, ni kweli uliwahi kumgusaga, kumsapoti, ni wana mitindo gani wakubwa wengine ambao uliwahi kushika mikono kama Flavian pia alikuwa proud kusema, ili kuwakumbusha na kuweka sawa kwenye hichi kizazi cha sasa hivi ambacho hakikujua wala hakijawahi kuona.
Asante. Kwanza mimi huwa sipendi kuongelea watu ambao hawapo mbele yangu. Hilo nitambue. Na pia nashukuru kama jina langu. Kuna sala fulani huwa naongeaga sana kwamba Mungu nisaidie kwamba jina langu litamkwe kwa uzuri. Kwa uzuri mimi nikiwa siwepo. Hiyo ni sala naiomba, huwa nasali sana. Jina langu litamkwe kwa uzuri. Huwa siongei kitu kusema watu wanikumbuke what I've done, lakini jina langu na litamkwe kwa uzuri, kwa kukumbukwa zaidi. So kama mtu alinitamka namshukuru sana, lakini sitopenda kwenda sana kuangalia nani alimtoa nani, lakini kama alinikumbuka, kama alinikumbuka namshukuru sana.
Mimi ninayo sala kama hiyo. Mimi ninayo sala.
Na kama dada nani hapa mmesikia alisema amenivalisha, mimi dada namheshimu sana na huwa namtaja alichonisaidia katika mambo. Kuna watu wengi naweza nikawataja, but let me just say huwa naomba jina langu likumbukwe ambapo mimi sipo, yani sio ile kama sababu unanikumbusha, yani that's my prayer and I'm glad it's happening.
Unikumbuke Baba.
Yeah.
Hatari.
Ninapo yeah.
Labda kujibu swali la kwanza, mama amekufuta machozi gani?
Mama, wewe mtoto wewe mdogo kidogo mwaka 2012 nilikuja mpaka 12 nilikuja na jambo la afya ambayo nililiweka wazi Tanzania, lakini nilishaanza kuliongelea kuweka ukubwa huko nje kabla sijakuja nyumbani ya mambo ya endometriosis.
Rais.
Sitaki sana muingilie kwa sababu I don't want to mess it up, but connect with it. Mimi nilipata changamoto na bado naendelea na changamoto ya ugonjwa. Na hii changamoto ya ugonjwa niliweza kupata watu ambao walinishika mkono na kupata kiongozi kama Mama Samia. Alikuwa ni vice,
Kama mama.
President.
yeah, no vice, hakuwa president.
Alikuwa vice president.
Vice, yeah, by the time vice.
Alikuwa makamu.
Yes.
Alikuwa mama makamu. Alivyosikia hivyo akaita, naomba kumuona huyo mtoto, lakini sio kwamba niliomba, aliona kinachoendelea. Na yeye kama mama, I think kuna watu wana picha hiyo, alinifuta kabisa na leso, akasema na leso hii naitumia
Unayo bado?
yes,
Niuzie ile leso naiomba, sijawahi kushika kitu ya mama.
kukufuta machozi.
Okay.
Akasema, mwanangu usilie tena, usilie tena, nitakusupport kwa kila hali. Lakini mimi ile nilichukulia kama sala ya mama, nguvu ya mama, usilie tena. Mimi ni mtu nasali sana, kwa hiyo ile usilie tena ni kama Mungu alimtumia yeye kuniambia usilie tena. Leo mimi mwanangu ana miaka 7, Prince Cairo Michael. Wakati huo nilikuwa siwezi kupata mtoto kabisa. Then nilivyoondoka nilipata nguvu ya kuhangaika na nipata mwanangu mzuri. Mungu amejalia. It's a miracle baby for real. And I will never forget maneno mama aliyosema. Sasa nilivyoondoka Nilikaa miaka mingapi?
Na mtoto wako anaongea Kiingereza sana.
Shut up. But that's more kwamba kuna kushika mkono kusema wakuwekee hela uendelee na kampeni nilizokuwa nafanya. Sikuenda hivyo. Mimi nilishika ile usilie tena. Usilie tena Millen. I think ipo hiyo somewhere. Usilie, na akanifuta hivi. So ukipata mtu ambaye ana busara, mtu ambaye mama ambaye anaweza kuliongelea hivyo usilie tena, uchukue hilo very very important kwamba kuna sala au kuna kama ujumbe Mungu anaupitisha kupita watu. Unakuta katika maisha yako unaweza ukawa una stuck on a certain situation. Alafu kuna wale watu ambao wanakuja kukumove tu. Sasa siingie kwenye dini sana, lakini kukumove tu from one step to another, and I'm counting Mama Samia was that. So sijui kama nimejibu, but this is where I said alinifuta machozi.
Nzuri. Tena mimi nilipewa kama hiyo lakini tofauti. Mimi aliniambia ukilia na kuongezea. Kwa hiyo it's different. But same.
Na watu wengine walishika mikono hata hawa usione na Idris, wengi wengi wengi.
Same same.
Na washukuru waandishi wa habari walitokeza, yani ile ilishikwa sijui ilikuwa wapi, lakini Millard, vyombo vya habari vyote literally Tanzania ilisimama for a second. You did a great job. Kwa hiyo nawashukuru kwa hilo, nawashukuru sana.